Hakuna Mungu watatu, Mungu ni moja. Kama hujui jambo ambalo liko wazi kama hili, sembuse kujua utajiri, kwamba kuna uhusiano mkubwa sasa sana wa sisi kuwepo hapa na utajiri. Kuna uhusiano mkubwa sana wa sisi kuwepo hapa na utajiri, tena sana kupita maelezo sana. Miongoni mwa mambo yaliyofanya Yesu auawe msalabani ni umaskini wetu. Umaskini, umaskini. Tena maskini kwenda mbinguni kazi. Dunia haitakuelewa, achana nao. Familia yetu ina historia ya kuangusha ngome za Jericho kwa kelele tu. Hii familia miaka 3500 iliingia Palestina. Walikuwa wana majeshi mahiri kama wa Palestina. Yaani kama watu wa Gideon, Hai na Jericho, Palestina ya leo. Waliingia miaka 3500 Palestina ya leo wakiwa wana jeshi mahiri kama la wa Gideon. Mbele yao yalikuwepo mataifa 9 yenye nguvu kuliko wao. Walipiga kelele tu na zile ngome zilianguka. Kwa hiyo kwa imani leo tumeweka mabilioni ya fedha. Haleluya. Haleluya. Mabilioni ya fedha. Heshima yetu sio kwamba itarudi, imerudi. Kuna majira tunutu na nzige walikula mashamba yetu mazuri. Biblia inasema na inataja ule uharibifu ulifanywa kwa awamu. Awamu ya kwanza walianza tunutu, wakatafuna mashamba yetu mazuri. Yalikuwa yanapendeza, tuliyoyalima kwa taabu na kwa jasho kubwa. Awamu ya pili wakaja nzige wakatafuna, tunutu wakatafuna. Wadudu wanne waharibifu walipita kwenye mashamba mazuri ya Israeli, na yale mashamba yakabaki kuwa mahame. Lakini Habakuki na Mika manabii wanasema Israeli wakalia, wakaomboleza kwa Mungu wao, na Mungu akatoa unabii, akaambia Habakuki, njozi hii japochelewa ingoje, kikawia uisubiri, maana inafanya haraka ipate kutimia. Na hii njozi uiweke wazi ili kila asomaye apate kuifahamu. Njozi hii iweke wazi, maana naamini itatimia. Baadaye Habakuki akaenda mbali zaidi, akasema yaliyoliwa na palale na nzige yale yatarejea, yatarejea. Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yatarejea. Kwa hiyo kwa njia ya imani, kumkiri Mungu na ile nguvu iliyo ndani yetu, kuyasema kwa kuyaimba zile ndoto ambazo Roho Mtakatifu anatuotesha, tumekusanya kwa imani milioni 10, 30, 40, milioni 100 mpaka bilioni 1. Yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana, na kwa akiaminie. Yamekwenda kwenye akaunti zetu. Utukufu na sifa kwa Bwana majeshi. Piga makofi kwa Yesu kabisa. Baba Mungu wa milele na milele, tukushukuru Baba maana umetuheshimisha kwa kumleta Yesu duniani awambwe kwenye msalaba kwa ajili yetu. Umetuheshimisha Baba kwa kumleta Yesu msalabani, na hata tukasema asante kwa taji ya miiba, asante kwa misumari na maumivu, asante kwa ziaka, mapigo, kifo cha aibu cha msalaba. Baba, umetuheshimisha. Na hiyo Baba, jioni leo nauona utukufu wako, naiona nguvu ya kinabii, nguvu ya kinabii, naiona nguvu ya uungu wako, nguvu ya uungu wako ikitembea katikati yetu, ikituhudumia mmoja mmoja, ikiamsha, ikitifua imani iliyo ndani yetu, ambayo shetani alitupepeta akataka ang'oe imani thabiti na asitue miongoni mwa hao washukao shimoni bila matumaini. Lakini Baba, nguvu yako ya uungu inauisha imani yetu. Nami naona nguvu ya uungu Baba jioni leo. Nauona uungu wako, naiona mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona Baba uwezo wako, naona ukuu wako, naona fahari ya jina lako juu ya nyumba ya Israeli, juu ya nyumba ya Yakobo. Naona Baba nguvu yako ya rohoni ikitutakasa, ikiangusha ngome ambazo mababu na mababu zetu walishindwa kuziangusha. Lakini Baba, naamini leo zinaanguka kwa sababu unasimama juu ya machozi yao na maombi yao. Na kushukuru Mungu mtukufu na mtakatifu. Na kushukuru Baba wa milele na milele. Nasema asante Mungu. Asante Jehova. Asante Baba kwa neema hii na mafuta haya. Asante Baba kwa vipawa na karama. Asante Baba kwa unabii. Asante Baba kwa roho ya Elia, mtumishi wako, roho ya Elia ambaye hata leo Baba hajafa, bado roho yake inaishi. Ikaonekana wakati wa Yohana Mbatizaji wakasema roho ya Elia itakuwa juu yake. Na akakaa majangwani akila nzige na asali. Hata wakati wa Bwana ulipotimia, Yohana akaitokea Israeli akasema, tubuni, maana yuaja mtu nyuma yangu ambaye sistahili hata kulegeza vidamu ya viatu vyake. Ni wewe Mungu, ni wewe Baba, ni wewe mfalme wa mataifa. Nami naamini Mungu wa mbinguni, naamini Baba, naamini Mfalme. Natazama kwa jicho la agano, kwa jicho la maombi, kwa jicho la Roho Mtakatifu, ya kwamba tazama, umetustahilisha, umetustahilisha na kutuheshimisha, umetupa neema na baraka, hata kuwa na fikra hii azimu na adimu ya kwamba utajiri unatoka kwako. Utajiri ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe Baba. Ili tuwe matajiri, tunakuhitaji wewe, tunahitaji ufalme wako, ufalme wako. Tunahitaji nguvu za moto utakaoharibu roho za kichawi na uchawi na roho ya utumwa, roho ya utumwa. Waarabu Baba walitutawala, wazungu wakatutawala, tukabaguliwa, tukatengwa, wakanuiza mabaya juu yetu ya kuzimu, wakaapa tutawatumikia watoto watoto wao. Lakini Baba, leo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa Baba Ibrahim, ulimwengu wa damu ya Yesu, nasema ninakataa yo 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 hata mizizi ya Ibrahim. Ninakataa, ninakataa, ninapinga, ninasema hapana, hapana kwa jina la Yesu. Baba, toka huko uliko, uje, uje uliye mwema, uje Baba, toka Baba huko uliko, jionyeshe, jidhihirishe, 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 jidhihirishe Bwana. Baba, jidhihirishe, jitokeze, Mahali pa Baba Ibrahim kwenye meleza Lebanon. Baba jitokeze, tuonekanie, tuonekanie Baba. Baba tuonekanie, sema na sisi, sema nasi mtukufu. Yo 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 yo, moyo wangu Baba, nafsi yangu Yawe, nafsi yangu wa majeshi, roho yangu Baba wa uzima, moyo wangu Mungu mtukufu na mtakatifu. Napomoka, natama, nasimama mahali pa Musa, mahali pa Enoko Baba, mahali pa milima ya Efraimu, Sayuni ya Daudi. Moyo wangu umejaa furaha, ninaona raha Baba moyoni, maana ulisema utatupa raha. Naona raha Baba mbinguni, naona raha Mungu mtukufu, naona raha Baba, maana naona yasionekana kwa macho ya nyama. Naona raha Baba, naona raha mtukufu, hakika naona raha Baba, naona raha mtumishi wako, naona nguvu ya matumaini, nguvu ya imani, naona raha Baba. Baba, naona raha, naona raha weponi mwako, naona raha Mungu wa mbinguni, ile raha uliyomwahidi Musa, uliowaahidi Israeli, raha ya Sabato. Baba, naona raha, kwa sababu farasi na mpanda farasi umewatosa baharini, yaliwaliwa na parare na nzige yamerudi. Yo yo yo, hata misitu ya Ibrahim, mahali pa Baba Ibrahim, katika jina la Yesu wa msalaba. Haleluya, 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 haleluya. Ni majira ya ajabu haya, ni majira ya ajabu mfalme, ni majira ya ajabu Baba, majira ya ajabu, nyakati za ajabu, nyakati za ajabu Baba, nyakati za ajabu, nyakati za kinabii. Yo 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 yo, hata Mahanaimu, hata Mahanaimu, hata Mahanaimu, mahali pa nyumba ya Yakobo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Elohim, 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 Wachawi na wachawi na wanadamu, yo yo yo, zofika, zofika, wapigwe upofu, wapigwe mshangao, wapigwe mshangao. Dodoma, Dodoma Baba, Mwanza Baba, Bukoba, jina la Yesu, jina la Yesu, Musoma, Kigali, Rwanda, Kinshasa, Congo Brazzaville, Botswana, Namibia, Asifiwe. Ni jioni njema, siku yetu ya tatu ya maombi maalum. Zimebaki siku 7 mbele, siku 5. Tukimaliza kesho zinakuwa zimebaki siku 4 ambazo zitaanza Alhamisi ijayo. Ninaona wazi wazi kushindwa kwa shetani na kwa maadui zetu. Sio kwamba watashindwa, wameshindwa. Kilichobaki ni udhihirisho tu. Lakini adui ameshindwa, adui ameharibikiwa, amehemewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulisema jana, Mungu Baba anakwenda kukupa hazina za gizani zilizofichwa na kustirika. Mungu Baba anakwenda kukutendea yaliyo mazuri. Nami naona yajayo na yatazama kwa macho ya agano, jicho la agano ambao tuliagana na Yesu, kwa maana ya Biblia na kwa maana ya mwaka 83 Bwana aliponiita. Hata wewe na kuona kwa jicho la Biblia kwamba jangwa linakwenda kuwa ziwa la maji. Tumesema sana leo tangu saa 8, tumezungumza sana, na tulipoweka hoja mezani shetani tulimshinda. Alishindwa mahali pa kushika. Kesho kwa wale ambao hawataweza kufika saa 9 mpaka na kuendelea, tutakuwa na ibada fupi saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo jitahidi kama unakuja kuwahi, lakini ibada maalum itaanza saa 9 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusanya mamilioni ya fedha kwa imani kwenye mabenki yetu. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Lakini pia wakati tunahojiana na watu wa duniani na shetani, nimesema tena na tena kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni mawazo ya Mungu hata sasa sisi tuwe matajiri. Mungu Baba ana kiu ya kutuona sisi ni matajiri. Tunaomba kwa sababu ni kanuni tu, lazima tuombe. Lakini Mungu ana kiu kabisa ya kuona sisi tunakuwa matajiri. Kumuona Temba pale unakuwa tajiri. Tajiri kabisa kabisa. Sio tu unamiliki duka la spare, yani tajiri kabisa, na inawezekana kabisa kabisa. Juzi tajiri mmoja wa Morogoro anaitwa Abudi ameingiza basi mpya, sio chini ya 45, za kisasa mpya. Sio bidii yake, sio juhudi yake, sio bana akili sana. Mbingu ziliamua. Usiniambie habari sio Mkristo. Hiyo haihusiki. Haihusiki, ni vikao vinakaa kwenye ulimwengu wa roho vinaamua nani nyota yake ing'ae. Anafanya madogo sana ya bidii, lakini matokeo yanakuwa ni makubwa. Hizo ni siri. Ni siri ambazo Waafrika hatujui. Wanang'ang'ana tu, oh, mafanikio sio rohoni. Ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga. Nimesema jana usiwasikize Wakristo. Wakristo Biblia hawajui.
Waliharibiwa akili jamii ya Wakristo. Kwanza Biblia ni neno la kubuni, walibuni watu, maana ni biblical, ni Kiyunani, maana ni mkusanyiko wa vitabu. Watu hawajui Biblia. Hawajui kabisa. Ndio maana wanakazana utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni moja tu. Hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni moja. Kama hawajui jambo ambalo liko wazi kama hili, sembuse kujua utajiri, kwamba kuna uhusiano mkubwa sasa sana wa sisi kuwepo hapa na utajiri. Kuna uhusiano mkubwa sana wa sisi kuwepo hapa na utajiri, tena sana kupita maelezo sana. Miongoni mwa mambo yaliyofanya Yesu auawe msalabani ni umaskini wetu. Umaskini, umaskini. Tena maskini kwenda mbinguni kazi. Anasema rais tajiri ngamia kupenya sio tajiri. Si tajiri gani? Mimi hapa ni maskini wa kutupwa. Ndio maana naimba imba hapa sababu ya umaskini wangu wa rohoni. Anazungumzia umaskini wa rohoni, kujiona kila wakati wewe ni muhitaji kwa Mungu Baba. Huo ndio umaskini ambao Mungu anauzungumzia. Umaskini kwamba wakati wote namhitaji Roho Mtakatifu, namhitaji Baba. Mtu anaweza kawa hana hata senti 5, kanisani haendi wala haombi wala Biblia hasomi wala hafungi na kuomba. Huyo ndio tajiri sasa. Huyo ndio tajiri. Maskini ambaye ana benki ana bilioni 3, lakini usiku anaamka anasema Baba nihurumie. Huyo ndio maskini ambao Biblia inamsema. Huyo ndio maskini ambao Biblia inamsema. Mtu mfukoni hana hata senti 5, lakini tajiri rohoni ana watu kibao hajawasamehe. Huyo tajiri hauoni ufalme wa Mungu. Halo. Na hii Mungu amenirahisishia baada ya kujua utajiri ni jambo la rohoni, imenisaidia kweli kweli kwamba sasa ninafanya mapatano na Mungu tu. Basi. Afu utasikia baada ya miaka mitatu yule Temba pale ana Costa 30 zinapishana Moshi, Arusha, Tanga. 30. Costa 30 zinapishana Moshi, Arusha. No, ni baadhi ya miradi yake, sio ndio mradi, ndio baadhi ya miradi yake. Amemwachia mdogo wake tu anaendesha. Yo yo yo, hata misitu haifurahi. Na mengine yote tazidishiwa. Lakini tupo hapa kwa siku 8 kumlilia Mungu. Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ndio sababu ya matajiri kwenda jehanamu sio sababu ya maskini kwenda jehanamu. Wote wanakwenda jehanamu, lakini sababu ya tajiri kwenda jehanamu ni kiburi. Tajiri anakwenda motoni kwa sababu anakunywa pombe. Hanywi pombe kwa sababu eti anakunywa pombe kama starehe yake tu. Jumamosi kama ya leo anaamua kustarehe. Lakini tajiri maskini anakunywa pombe apoteze mawazo. Mambo yamemzidi. Wote ni walevi, lakini ulevi wa huyu ni wa starehe, wa huyu anashinikizwa na umaskini. Sema nakataa kuwa maskini. Sema nakataa kuwa maskini. Na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema msiondoe huo umaalumu wa maombi haya, ibaki ni maombi maalumu, lakini naamini mengine yote Mungu atatenda. Hata ambaye hajasema kwenye maombi yetu, Mungu atayatenda. Nitasema kuhusu afya, lakini lazima mlenge jambo moja tu, tena kwa moyo wote kabisa kabisa, na matokeo yake yatamletea Mungu utukufu. Sema amen.